Hello, hello guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. So guys, leo nataka tuongelelee hii tabia yenye imekuwa na hawa Wayahudi wetu siku hizi, hawa waajiri wetu. Siku hizi Waarabu wengi wamejua that mtu hataki kuongeza contract. Watu hawataki kuongeza contract. So kitu yenye wamebaki nayo ni kutumanipulate. Hmm? Unapata mwajiri wako anakumanipulate, umemaliza contract, but anataka akumanipulate in a way that hiyo contract utaongezea by force. So wana manipulate mtu hivi, umemaliza contract ambayo yenye ulisign imeisha, but ukimwambia unataka kwenda nyumbani, anaanza kukuambia ati oh, huwezi enda, nime renew kama ati hadi mwaka iishe ndo uende, na kama unataka kuenda ati lazima ujilipie ticket, sijui nini, vitu kama hizo. That is the biggest lie ama manipulation yenye mwajiri wako atatumia juu yako. Na ukiwa mtu wa kuongopa utakubali, utasema he, he, wacha nisiende, he, siwezi jilipia ticket, he, sijui nini. Unaanza kuongopa kama ni mtu wa kuongopa ongopa. Na that's why nawaambianga guys, jifunzeni kuongea. Ambieni Mungu awapee that courage ya kuface mwajiri wako, umwambie ukweli time yenye anakufinyilia ama time yenye anajaribu kuchezea chezea akili yako. Okay? If mwajiri wako amekwambia ati uendi juu ame renew kama, in fact unafaa uache kazi saa hiyo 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 ulipiwa ticket. Hiyo time amesema hivyo, ufai kufanya anything kuanzia hiyo time. Hata kuoga usioge, wache uanukie kwa nyumba yao ndo wakuachilie, because tukikuja huku mtu sign contract, hatusainingi igama. Whether igama yako imerenewiwa, whether ime expire, whether ime sijui oza, whether imefanya nini, hiyo haikuhusu kama mfanyikazi, haikuhusu hata kidogo. Na hakuna mahali contract imesema eti igama ikirenewiwa mtu hafai kwenda nyumbani. Hakuna mahali imesema hivyo. But the moment utaonyesha mwajiri wako eti utaongopa akishakwambia hivyo, ataishingi kutumia hiyo wimbo. Oh, nime renew, nimefanya nini? Hakuna mahali imesemekana hivyo. Mtu ni ukimaliza contract unaenda nyumbani. If utaongeza inakuwa wewe willingly kuongeza, lakini si eti mtu anakwambia ati oh, igama sijui nimerenew sijui nini sijui nini, and then waajiri wengi wakishajua hivyo wanakuambia ati oh, tumerenew igama na saa hiyo hawaja renew, so ile time yenye utakubali ndo wataenda wa renew. Ama wengine wanakuambia hivyo juu ni wale watu wa stingy, wana feel vibaya unaenda, hawataki kukulipia ticket, like wanaleta tu issue twingi twingi ndo wasikulipie ticket. But guys, sometimes ukifanya kazi kwa hizi manyumba, simama na contract yako. Na kama wewe haujaipata time ya kusoma contract yako, ambia rafiki yako akupee akutumie yake. Juu contract zote zinasema ni kama the same. Kuna zile rules ama vitu ziko kwa contract zinafanana. Okay? So kama hauna contract, kwa wale marafiki wako ulizia mwenye ako na contract na umwambie akutumie site yenye imeandikwa vitu zenye boss anafaa kufanya kwako. Uzisome. Uone contract imesema vizuri that contract ikiisha nyumbani ambayo ni ikiisha, yani contract yako ikiisha kwa kazi ya nyumba ambayo ni ya miaka 2, unafaa ulipiwe ticket na mwajiri wako urudi kwenu. Si eti unafaa ungoje igama hiyo i-expire. Hapana. Hiyo ni manipulations hao watu wanatumia kwa akili zetu. Wana twist twist akili zetu ndo mtu asiende. Sawa. So we kama umemaliza contract, that's it. Unafaa uende kwenu, whether wata renew contract, whether atafanya nini, you have to go. Not unless unataka kuongezea. Na kama ulikuwa unataka kuongezea and then usikie mwajiri wako ako na hiyo ujinga ya jilipie contract, jilipie ticket, eti mara ungojee mwaka ndo juu nisha renew ikama. Ukisikia mwajiri wako ako na hiyo manipulation, kataa kazi. Mwambie nirudishe Kenya. Kama uko na contract, toa umwambie akuonyeshe mahali imeandikwa ati igama ikiexpire ndo mtu anafaa kuenda. Kama hauna, mwambie nitolee contract yangu, unionyeshe ni wapi kumeandikwa hivyo juu mimi si kuona. Cause ukikubali, waajiri wengi ndo wanajuanga, ha, kumbe huyo hakusoma contract yake. Kumbe huyo hata hakujua chenye kimeandikwa kwa contract. Tutakuwa tunamseduce, tunamchezea akili hivi ndo anakubali zile vitu like sisi tunataka. It's like wanakucontrol akili yako Na tuvitu tudogo tudogo. Let me tell you, my dear sisters, if unafanya kazi kwa Mwarabu, igama haikuhusu, igama haikuhusu hata kidogo. Hata contract hakuna mahali ilisema eti unafaa kuchukuliwa ID ama sijui. Hiyo ni sheria ya nchi yao, si ndio? Hiyo ni sheria ya nchi yao. So alikuchukulia ID ambayo anafaa kurenew mara moja juu unakaa miaka 2. Inarenewiwa kila mwaka, afungue hii mwaka, next year renew na unamaliza na ni hivyo. But akijenga kimbelembele ya kwenda kurenew tena, hiyo haikuhusu, haikuhusu hata kidogo, haikuhusu. Na unafaa umuonyeshe that haikuhusu. Na unafaa ukuwe na courage guys, nimewaambia unafaa ukuwe na courage ya kuambia mwajiri wako, mimi nikikuja nilisign contract, si kusign ID. Sasa niko na watu wengi wananiambia, Suzi, mwajiri wangu ameniambia nijilipie ticket, ati juu ID, sijui amerenew, sijui ID nini. Wengine mnakuja ati mwajiri wenu anawaambia ati siku hizi hakuna flight za kwenda Kenya. Kuna dem aliniambia ati mwajiri wake amemwambia siku hizi hakuna flight za kwenda Kenya. Guys, wakati mwingine unafaa ukuwe courageous kuongea na mwajiri wako face to face. And kwa video ingine nitawafunza venye mtu anaweza jilipia ticket. Nitafanya juu inakuanga process refu, nitawa screen recordia venye mtu unaweza jilipia ticket. Unaweza tengeneza card na M-Pesa app ujilipiange ticket. Mashida zingine zikitokea. Juu hawa watu wanajuanga like amekaa na wewe akakusoma akaona mahali akili yako imefika na wako like anaweza kucontrol venye anataka, ati hakuna ticket. Wengine mnaambiwa na waajiri wenu ati nikilipa ticket saa hii itatoka next month. Next month wapi? Kusafiri unalipa leo, kesho unasafiri. If possible unalipa leo jioni unasafiri. Lakini siku hizi waajiri wa Waarabu wanatumia manipulation sana sana. Kwanza usipokuwa careful watakumanipulate hiyo akili yako hata ifike mahali ujione kabisa kabisa mimi sina akili. So be careful, be courageous, kuwa na hiyo nguvu ya kujiongea. Wacheni kuogopa waajiri wenu. Hujamkosea, umemfanyia kazi vizuri, wacha kumuogopa. Huyo si shetani, huyo ni mwanadamu kama wewe. So wacha kumuogopa. Wakati ni no, sema no. Ukimface face to face. Wakati ni yes, wacha ibaki yes. Wakati kitu umesikia imekushinda, mwambie. Usisemange ndio shingo upande ati ufurahishe mwajiri wako. No guys, usiwahi jiumiza ufurahishe mwajiri wako. Kujiumiza mingi tumejiumiza tukifanya kazi mzito mzito, lakini usijiumize ikifika ni kwa rights zako, si ndio? Kama ni kitu like simama na chenye iko kwa contract, simama na haki yako venye iko, mtu asikumanipulate. Sawa? And thank you so much for watching. Kawe ni mgeni kwa channel yetu, kindly make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. Bye.